Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kwa ujumla, miradi yote ya maendeleo inayotekelezwa na serikali katika mkoa wa Tabora inafungua fursa nyingi za ajira, milango ya uwekezaji katika sekta za mifugo, kilimo, madini, uvuvi na ufugaji nyuki.
Asali imepita katika mitambo ya kisasa, imepita katika teknolojia kubwa ya kuchakata mazao ya nyuki, ikiwa pamoja katika kuisafisha na kutoa uchafu wote ambao hautakiwi. Hii ikiwa ni pamoja na kurejesha ubora wa asali hii iweze kukidhi soko la ndani na soko la nje. Asali hii ipo katika viwango vyote vya ubora kukidhi soko la ndani na soko la nje kama nilivyokwisha kusema awali. Tofauti kubwa ni kwamba haina kitu chochote ambacho hakihitajiki katika afya, kinaweza kikaharibu ubora wa mazao ya nyuki, lakini pia kinaweza kikaharibu soko la mfanyabiashara mjasiriamali mdogo ambaye ana lengo la kukua kiuchumi kupitia sekta ya ufugaji nyuki. Chuo cha Mafunzo ya Ufugaji Nyuki Tabora kimeanzisha kiwanda hiki si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya wadau wa sekta ya ufugaji nyuki. Hivyo basi, wadau ni jicho letu kuu, wadau ndio watu ambao tunawahitaji waje wafaidi matunda ya hiki kiwanda cha kuchakata mazao ya nyuki, waweze kupata mazao yenye ubora zaidi, waweze kuuza katika bei nzuri, waweze kujipatia tija ambayo itakuza kipato chao.
Wafugaji wa nyuki wajitokeze kwa wingi kwa sababu hii fursa ipo wazi. Mizinga hii ambayo inatakiwa kuchongwa ya kisasa tumeshaweka vijana hapo kama senta na mkopo tutawapatia kama na, watapata na halmashauri wachonge mizinga ya bei rahisi, lakini mizinga ya kisasa ambayo tumekubaliana nao watakuwa wanatuchongea kwa kila mzinga shilingi 30,000. Na hizo pesa za kufanyia hiyo kazi halmashauri itawapatia kama mkopo wa vijana. Na wananchi hasa hawa wafugaji, kila mfugaji wa nyuki atakuwa na mizinga isiyopungua 5,000. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kiwanda hichi tunachokijenga hapa tunaweza kukitosheleza na tutakilisha vya kutosha.
Ufugaji wa nyuki, yani hivyo ndio vitu ambavyo vina na ndio maana hata sisi wenyewe kama halmashauri tumewekeza kwenye kiwanda cha kuchakata mazao ya nyuki. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Viongozi wa serikali na wananchi wa mkoa wa Tabora wanampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ina tija kubwa kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa wakazi wa mkoa huu.
Yeye mwenyewe alikuwa tour guide kupitia Royaltour ambayo dunia nzima ilienda na rais mpaka Ngorongoro, Serengeti, Zanzibar, Mafia, katika maeneo yote ya Tanzania akaifungua rais mwenyewe akiwa anaelezea kila aina ya utalii uliopo hapa Tanzania.
Kitu kingine ambacho naweza kumpongeza rais wetu ni kuhakikisha anarejesha ile amani ya mtoto wa kike, especially wale ambao walikuwa wanapata ujauzito na kuweza kushindwa kuendelea na masomo. Kimtazamo, ukiangalia mtoto wa kike ukimnyima fursa kupata elimu anakosa mwelekeo. Mwisho wa siku ndio tunazidi kutengeneza watoto wa mitaani. Lakini mama kama taifa amesimamia na kuhakikisha watoto wa kike wanapewa fursa ya kuweza kurudi shuleni kwa ajili ya kuweza kukabidhi au kuweza kutekeleza ndoto zao.
Mimi nakumbuka wakati nasoma nikiwa naulizwa unatoka wapi, nasema Tanzania, wanasema Tasmania. Lakini kwa sasa sidhani kama kuna mtu atakuwa na hofu ya kujua Tanzania akafananisha na Tasmania. Akijua Tanzania anajua mlima Kilimanjaro. Akisikia Tanzania anajua yuko Mama Samia Suluhu Hassan.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.